Wapendwa, nitapenda tushirikiane neno kutoka Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 43 hadi mstari ule wa 45. Kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Baba, tunakushukuru mno kwa ajili ya neno hili ambalo unanena nasi. Naweka kipimo kingine kwetu cha kuweza kujipima. Asante Bwana. Kanene nasi katika neno hili. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu zangu, tunaweza katika maisha tukawa waigizaji. Tukawa waigizaji wazuri sana. Na kwa kawaida ulimwengu, hasa katika nyakati zetu, katika mazingira yetu, umejaa wasanii wengi. Lakini usanii ule wa kuishi haukuanza na sisi katika kizazi hiki. Unakwenda nyuma sana, tangu nyakati za Bwana Yesu na hata kurudi nyuma kabisa kabla yake. Watu kuonekana kwa nje walivyo, lakini kumbe kwa utu wa ndani ni viumbe tofauti kabisa. Na Bwana Yesu amelizungumzia hili kwa namna tofauti. Na mahali pengine ametumia lugha kama ile ya kondoo ambaye mbwa mwitu ambaye amevaa ngozi ya kondoo. Usanii. Au kwetu sisi katika nyakati zetu tunasema hii inatokana na ile tabia ya kuwa na viwango mtawanyiko, double standards. Kwamba mtu leo uko hivi, kesho unabadilika uko vile, kulingana na kwamba manufaa yako yamesimama wapi, utanufaika vipi na jambo lile. Ikiwa linakunufaisha, utalitetea mpaka jino la mwisho. Ikiwa hakuna maslahi kwako, na tena kama lina mtu ambaye humpendi, basi utalikemea kweli kweli, na ikiwezekana mtu yule mpaka afikie hatua ya kusulubishwa au vinginevyo. Maadili haya mtawanyiko au viwango hivi mtawanyiko vimekuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo tuna ulimwengu ambao umejaa wasanii. Jambo hili kwa sehemu kubwa pia limeathiri sana eneo la malezi katika jamii. Tunalalamika sana sana mara nyingi kwamba vijana wameharibika, watoto hawana tabia nzuri, watoto hawashikiki hawa, wametoka wapi hawa? Wametoka wapi? Nao ni uzao wetu. Ni sisi tuliowazaa. Na tumewalea majumbani mwetu na jamii imewalea hivyo. Kwa sababu ndugu zangu, swala la kulea, swala la kutengeneza watu wazuri ni swala ambalo linategemea jamii. Wewe nyumbani kwako ufanye hivyo kama mzazi na mlezi, lakini na mwingine afanye hivyo hivyo, ili wote kwa pamoja muweze kutengeneza watu ambao ni zabibu na sio michongoma au sio miiba. Kwa hali hiyo, Bwana Yesu alilizungumza hili hata katika mafundisho yake. Tena tunasema hii ni sehemu ile hasa alipokuwa anaweka vipimo na kupambana na unafiki. Maana ni mtiririko wa mafundisho yake kwa sehemu kubwa akipambana na tabia za kinafiki. Kwamba leo au asubuhi mtu anaonekana yuko hivi, lakini ikifika jioni amekuwa ni mwingine. Yule malaika wa mchana anakuwa shetani wa usiku. Tunaishi katika ulimwengu ambao uko hivyo. Na kwa jinsi hiyo kila tunachokifanya kwa sababu kimetoka katika moyo mbaya, hakitoki vizuri. Mahali pengine nimezungumza jambo hili nikilinganisha na mfinyanzi. Chombo kinachofinyangwa kinategemea sana mikono ya mfinyanzi. Ikiwa mfinyanzi yule ni mzuri, yuko makini, mikono yake ni mizuri, ni safi, mikono yake haitetemeki tetemeki, atatengeneza chombo kizuri sana. Na chombo kinaonyesha ustadi wa mfinyanzi. Kwa jinsi hiyo, hawa tunaowaona au tabia za watu ambao tunawaona watoto mitaani, majumbani kwetu na popote, ni uzao au ni matokeo ya ufinyanzi wetu. Tumewafinyanga hivyo. Tunaweza kurudi nyuma zaidi kusema kwamba tumewafinyanga hivyo kwa sababu na sisi wenyewe labda tumefinyangwa hivyo. Kwa hiyo sasa imekuwa ni sehemu ya urithi. Haiwezekani kubadilisha, kutengeneza mtu mzuri kutoka katika mikono mibovu. Huwezi kutengeneza chombo kizuri kutoka kwa mfinyanzi ambaye ni mbovu, sio mzuri. Na jambo hili ndilo ambalo Bwana Yesu analisema kwa umakini mkubwa. Hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, na wala hakuna mti mbaya ambao unaweza kuzaa matunda mazuri. Kwa hiyo inakwenda pande zote. Wewe ukiwa ni mzuri, tunaona uzuri wako hata kwa uzao wako. Tabia za watoto wale, unaweza tukajua kwamba mzazi yuko makini. Lakini hata wewe mwenyewe unaweza ukaona wakati mwingine katika nyumba zetu watoto wanaweza kuwa wagumu kulea kiasi kwamba tungetamani wasiwepo hata hapo nyumbani kwetu, kwa sababu tumeshindwa kabisa, malezi hapo yametushinda kabisa. Na tena katika ulimwengu wetu ambao tuna walezi wengi, wewe mzazi hapo nyumbani unalea, mitaani huko analelewa, shuleni anakokwenda analelewa, mitandao inalea, runinga zinalea. Kuna walezi wengi, kunatakiwa nguvu ya ziada na umakini wa kiwango cha juu kutengeneza watu wazuri. Kwa hiyo badala ya kuwa watu wa kuhukumu ubaya wa kile tulichokizaa, inafaa iwe ni fursa ya kujitazama sisi wenyewe. Je, ni miti mizuri? Ni miti mizuri? Kama ni miti mizuri, matunda haya mabaya yametoka wapi? Ikiwa kila mzazi atasema kwamba yeye ni mti mzuri, lakini tunda lililotoka mtoto sio mzuri, mnaweza kukaa wazazi kwa pamoja kwa ushujaa na kwa ujasiri mkubwa kabisa kusema kwamba hivi sivyo tulivyolea watoto. Kuharibika huku kunatoka wapi? Kwa hiyo mkaweza hata kutafuta chanzo cha ubaya, kile kinachoharibu watoto, na mkakishughulikia. Haiwezekani mti mzuri kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya kuzaa matunda mazuri. Nasema Bwana Yesu kwamba tini hazichumwi katika miiba, na wala zabibu hazichumwi katika michongoma. Ukitaka tini lazima uoteshe mtini, ukitaka zabibu lazima upande zabibu. Haviokotwi porini, bali vinatunzwa, vinapandwa, vinalelewa, vinakuzwa mpaka kuweza kufikia hatua ya kutoa matunda. Hii tunayoona kwa watoto wetu ni matokeo ya hazina ya mioyo yetu. Niseme tena hapa kwamba inawezekana sana mzazi au mlezi ukajitahidi kwa kila namna unavyoweza, lakini unakuta mambo hayaendi. Lakini ikiwa wote, wazazi wote na walezi wote wangekuwa na nia moja, wangeweza kuwa na swali la kwamba ni wapi watoto wetu wanapoharibikia, na kama kuna kujali sana, badala ya kusema sema tu kama tunavyosema sasa hivi, oh, watoto wamekuwa wabaya, kwa hiyo tutengeneze maadili mazuri kwa vijana, lakini hatuna tunachokifanya zaidi ya pale kuangalia ni wapi wanapoharibikia. Nazo hizo ni lugha za kinafiki tu. Ndugu zangu, jamii yetu imefika pabaya, kwa sababu mchana kutwa tunaimba tukikemea rushwa, tukikemea wizi, tukikemea uongo, tukikemea uzinzi.
Tukikemea masimango, fitina, tukikemea unafiki, lakini majukwaa yote yamejaa watu wa namna hiyo. Watoto wetu tangu asubuhi mpaka jioni, majumbani kwetu na hata kwenye runinga na kwenye mitandao, wanakutana na watu wanafiki, wanakutana na miiba inayojifanya kwamba inaweza kuzalisha zabibu, inaweza kuzalisha zabibu au michongoma inaweza kuzalisha mitini, tukisema hivyo. Wanakutana na mbwa mwitu waliojivalisha ngozi ya kondoo mchana kutwa, na wanakuwa katika hali hiyo. Na wao pia wanapokuwa wakubwa na tukawapa wajibu, wawe ni walimu, madaktari, karani, wabunge, wawe ni mawaziri, ni maraisi, watapanda na tabia hizo katika majukwaa na katika vyumba vyao vya kufanyia kazi. Watasema mambo ambayo sio yaliyoko mioyoni mwao, ila wanasema tu ili kupendeza kwa nje, lakini mioyoni mwao ni makaburi yaliyojaa mifupa. Ni pale tu tutakapokubali kubadilishwa, na mbadilishaji mzuri ndiye huyu anayesema maneno haya, Bwana Yesu. Anapoweza kuingia katika maisha ya mtu na kupindua pindua, kuleta mapinduzi makubwa, ndipo tunaweza sisi wenyewe kwanza tukabadilika, kufanya wafinyanzi wazuri na makini, lakini vile vile tukaweza kuwa na uzao mzuri. Kwa sababu sisi tukiwa wazuri mioyoni mwetu, hata maneno yetu yatakayotoka kwa watoto wetu yatakuwa ni maneno ya kuaminika hata kwao. Ndiyo yetu watoto wanapoiona kwamba ni ndio, na vijana wetu wanapoona kwamba ndio yetu ni ndio na hapana yetu ni hapana, watakuwa wamejifunza kitu kikubwa sana. Lakini ikiwa tutaendelea na usanii wa namna hii, basi wao kwa hakika watakuwa wasanii zaidi, na uzao wao unafuata utakuwa wasanii zaidi na zaidi, na baadaye tumepoteza taifa. Sisi ambao tumepewa kazi ya kuihubiri Injili, tunasema kwamba ni Injili ya Yesu Kristo ndio mwanzo mzuri wa kuleta mabadiliko. Pale tunaposhindwa, tunapokwenda katika neno lake, tunaposhuka miguuni pake, sisi wenyewe tutakapokubali kubadilishwa kuwa walezi na wazazi wazuri na walimu wazuri na madaktari wazuri, tukawa na hazina iliyo njema ndani yetu kama Bwana Yesu anavyosema. Kwa hakika kile kilichoko ndani yetu ndicho kitakachotoka na kuonekana kwa watu, na kikuonekana kwamba kinajenga, sio kwamba kinabomoa. Hata muuguzi mzuri, daktari mzuri, kwa maneno yake na kwa namna yake, anaweza kuwa sehemu ya tiba kwa mgonjwa anayemtibu. Sisi sote ambao tumepita shule nyakati za zamani tunakumbuka walimu wetu walivyokuwa mfano bora, na wakati ule tukatamani hata kuwa walimu, lakini ni kwa sababu ya tabia zao na mienendo yao, kwa yale tuliyoyaona na kuyasikia kutoka kwao. Tena unajua hakuna kitu kibaya kama kukutana na mtu ambaye anasema mengine, lakini ukienda ukiangalia nyuma yake anayoyafanya ni mengine kinyume chake. Ndipo unajua kwamba huyu katika hazina ya moyo wake kumechafuka. Na hata watoto na vijana wana nafasi ya kusema kwamba sina cha kujifunza kwa baba huyu au kwa mama huyu au kwa mlezi huyu au kwa mwalimu huyu. Basi tunapofikia hapo, tumefikia maangamizi. Bwana Yesu anatukumbusha jambo kubwa sana kwa kanisa la Mungu na kwa jamii, kwa familia zetu na mahali popote tulipo, kukubali kwamba huwezi kuwa mti mzuri alafu ukazaa matunda mabaya, wala huwezi kuwa mti mbaya ukazaa matunda mazuri. Kama ni mti mbaya, njia pekee ya kufanya uwe ni mti mzuri, mlango wa kupitia ni kwa Bwana Yesu kukutengeneza. Lakini vile vile kama unataka kuwa zabibu au kama unataka kuwa tini, basi mahali pa kuanzia ni kwa Bwana Yesu. Yeye ndiye anayeweza kuyabadilisha mambo.
Kama unataka kujijengea hazina iliyo bora, hazina njema inayotoa vitu vyema, mahali pa kuanzia ni kwa Bwana Yesu. Yeye huyo anayetuambia kwamba mtu katika hazina nzuri ya moyo wake hutoa kilicho kizuri au kibaya, na kwa mtu mbaya vitatoka vibaya, kwa mtu mzuri vitatoka vizuri, kwa sababu kinywa cha mtu hunena yale yaujazayo moyo wake, na tena matendo ya mtu huonyesha katika uhalisia yale yaliyoko moyoni mwake. Na Mungu atusaidie sana sisi tukubali wenyewe kuleleka, ili tukapate kuwa walezi na wazazi na waalimu, madaktari na viongozi wazuri katika familia zetu, katika jamii zetu. Na tutakapobadilika sisi, tunaweza tukatengeneza watu wazuri wanaoweza kutuvusha kama jamii na kama kanisa la Kristo. Na Mungu atubariki sana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ni Mungu ambaye bado unanena. Endelea kunena Mungu na maisha yetu. Katubadilishe hata pale ambapo unaona kuna vilivyopungua. Bwana Yesu, tupe nguvu za kuja msalabani kwa ajili ya kupata mabadiliko, mapinduzi makubwa, kutoka kuwa watu wabaya kuwa watu wema. Ilitoka mioyoni mwetu ikatoka hazina ya mambo yaliyo mema, na hata uzao wetu ukapate kulelewa katika njia njema, njia inayokupendeza wewe na inayokupa wewe utukufu. Na hivyo jamii zetu zitakuwa jamii za amani, za watu walio wa kweli. Katubariki kwa neno hili, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.